Nimefurahi kuona moment ya TMK na kitu ambacho mmekifanya. Kwanza hongereni sana.
Tunashukuru Mungu ni mkubwa, ametubariki, tuko pamoja mpaka leo hii. Majaribu ni mengi na tutayashinda na tunayashinda. Yes.
Mheshimiwa Temba ni moja kati ya wasanii wachache sana wa Bongo Flava ambao hata akisema sasa asifanye tena mangoma, bado kuna sehemu speaker zitasikika, mangoma yatasikia kwenye masikio ya watu. Hii kwako, kwenye moyo wako inakupa kitu gani?
Inanipa faraja kwa sababu nilitengeneza foundation kubwa sana wakati nafanya mziki wa kwanza wa awali. Sikuedit, mimi si edit maisha wala si edit kazi yangu wala si edit muonekano wangu wala si edit maisha yangu hata kidogo. Napenda kuwa real, wanaonizunguka wajue nakaa wapi, nakula nini, naishi na hii na hii, rafiki yangu ni nani na nani. Kwa hiyo wale watu ambao ni mashabiki wa kweli wako real na wewe watakupa matumaini ambayo utaishi nayo milele. Na kwa mfano unaona kama Bob Marley alikuwa yuko real na yuko karibu na society, kushiriki kwenye kila jambo. Japo sisi sio malaika, kuna mengine tunakosea, tunatakiwa kuomba radhi. Lakini tunaomba tutumikie kwenye masuala yote ya jamii. Kwa hiyo ukiangalia kama ulivyozungumza swala lako hilo, sisi misingi tulitengeneza awali. Tofauti na sasa hivi muziki umekuwa rahisi kwa sababu ya sayansi. Na sasa sisi kipindi kile tunafanya sayansi ilikuwa haiko kubwa kama hivi. Kwa hiyo inaweza ikawa imetupa impact kubwa ambayo tunaweza unaona tumeweza kustick kwenye game mpaka sasa hivi. Umeona bwana. Mimi hajawahi kupita mwaka sijafanya show, lakini wapo wasanii nilianza nao mwaka hawajafanya show. Au ikapita miezi 6 sijafanya show. Umeelewa bwana? Tena sio show moja, hata tatu ndani ya miezi 6 au 4. Na mimi kwenye akili yangu kuna package nimeweka. Mimi bila hela hiyo siimbi. Utaki ya maisha. Utaki ya maisha kwa sababu na familia na watoto na unaelewa bwana, wanasoma na wanakula. Kwa sababu Mungu alinibariki nikawa na akili ya ziada, niliamini kwamba elimu itanisaidia. Niko kwenye game nikakimbilia chuo. Naelewa bwana. Niko huku sekondari nilikwenda jeshini, jeshini nikakosa nafasi. Lakini nikaona hapana, maisha ni kupambana. Nilianza kucheza football, nimekuja basketball, nimekuja kwenye muziki. For this time ni mfanya biashara. Yeah.
Sasa hivi tuna biashara sana.
Ndio inatakiwa maisha lazima ukae uangalie kwa jicho la tatu na ukae kimachai, unasinzia jicho moja. Sio kwamba eti hata unamfuata mwanamke unamtaka unaingia miguu miwili. Wewe utakula mtama wa nyuma kichogo chote hichi ubongo nje. Kwa hiyo lazima maisha uishi kwa akili. Unaelewa bwana? Hata sisi tuko kwenye muziki, tunaingia kwa akili. Siwezi kuingia mazima miguu miwili. Mguu mmoja huku kwenye mtaro, mguu mmoja huku juu. Kwa sababu huwezi jua. Umeelewa bwana? Sisi wengi tunaangaliana kwa jicho la tatu. Ni hayo.
Mheshimiwa Temba, unapenda sana kuvaa nguo hizi zenye style ya kijeshi jeshi kwa sababu ulipita kule najua pia, lakini huwa watu wakivaa mitaani hivyo wakipita huwa wakikutana na wale wazee maseke yanakuwaga mengi sana. Wewe haijawahi kukusumbua hii kuwa unavaa hizi nguo?
Kwanza hao wanaovaa wanatakiwa wajue ni taratibu, ni kosa kisheria. Sio sahihi. Mimi navaa kwa sababu napenda hizi rangi hizi, nilikuwa nimekaa nazo muda mrefu na nikiziona huwa nafurahi.
Lakini unajua unafanya kosa.
Yes, ni kosa kisheria. Na ndio maana hata nikamata najua jinsi gani ya kumjibu na kuomba samahani na kufuata taratibu za msingi. Na nishakamatwa. Umeona bwana? Kwa hiyo najua taratibu zinavyotakiwa na najua nafanya kosa na najua jinsi gani ya kuapologize. Umeelewa? Ndio maana mara nyingi hata ukiangalia navaa sivai rangi ambazo zinakuwa ziko interfere na nchi yangu. Umeelewa? Hizi nyingi ukiona navaa ni rangi za mataifa mengine, tena zitakuwa zinahusika kwenye masuala ya wanyama. Yaani askari ambao watakuwa wanavaa hizi nguo zinahusiana na wanyama, ni askari wa walinda pori wa hizo mataifa. Utakuta kwa Amerika au mimi siwezi kuvaa nguo ina interfere na taifa langu. Is not good kitaratibu na msingi. Nitakuwa naona kosea taratibu na nakosea sheria. Yeah.
Stiki yetu ina miaka kama 20 hivi, sijui ni 30 sasa nayo. Da. Hii stiki kuna wananchi wanakuwa hauna tena.
Na make studio.
Kuleta nani yetu ya show. Kama jiforwardie kwa sababu iko kwenye WhatsApp.
Ngoja tumalize basi.
Sasa hapa hamna mtandao, tutafeli kaka.
Ngoja tumalize tu.
Unaona
Hamna mtandao kabisa, mimi kwangu ikija itachelewa vibaya mno.
Tumalize.
Kwani list yako ikoje?
iko kwenye WhatsApp. Ndio maana nataka labda unitumie. Na hilo swala nimemweleza Juma toka mwanzo.
Stiki yetu hii bwana Mheshimiwa Temba ina miaka kama 30 hivi nadhani kwenye huu mdomo. Kuna watu wanaaminigi hivi vijiti kuvitumia tumia sana mdomoni vinaweza vikasababisha kansa na nini. Hujawahi kukutana na watu wakakwambia hii au wewe hujawahi kupata hii story?
Labda ukafikiria kuachana nayo hii stiki kuwepo mdomoni.
Kuachana nao sijawahi kufikiria. Japokuwa wengi wanashangaa mtu mbona muda wote unayo. Hata ukiperform una perform nayo na unamaliza show vizuri. Lakini uzoefu nimekuwa nayo siku nyingi. Mpaka hata wife nagombana naye, hata watoto kila siku wananiambia baba hii nini mbona utoi? Na ukiangalia kwenye nguo zangu hata dada wa kazi zinamchoma sana akiata nafua. Ni identity yangu, ni style yangu nimekuwa nayo. Na pia namuomba Mwenyezi Mungu kuna idea nilikuwa nayo iweze kutimia, kwa sababu nilianza kutengeneza hizi brand. Hii brand yangu ya Toothpick. Kwa hiyo bado napitia changamoto kidogo, ikiwa tayari nadhani zitakuja kwenye society.
Kuna comment nilipitia kwenye Instagram, nadhani ni baada ya kuona post ya baba mama watoto, nadhani kwenye page ya Saa Nature. Jamaa alisema kwamba da, nafurahi kuwaona TMK harakati zinaendelea. Natamani kuona style mpya ikija tukiachana na ile ya mapanga. Mshafikiria kuja na kitu kama style ya mapanga leo kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba TMK kuna nini?
Style ziko nyingi babu. Huyo KR kila siku anabuni style, kila siku na ashazungumza. Unajua game ilivyo muziki ni hit song. Yaani ukipata hit song umemaliza kila kitu. Sasa zile style tunaziweka wapi? Lazima tutafute hit song tuziweke itoke. Hit song inaweza, hit song inakuja kibahati na kuna hit song inakuja kwa kutengenezwa. Sisi ni ma legend, sisi ni wazee, mbwa wazee. Mimi ni mbwa mzee. Umeelewa bwana? Najua nini nafanya, najua nini tunafanya. Style sisi tunazo muda nyingi sana. Umeelewa bwana? Tukitaka kubadilisha tufanye labda kusheki au nini, unaweza kupoteza mashabiki. Lazima tuweze kustiki kwenye ile identity yetu ambayo tulianza nayo. Sasa hivi sisi kama TMK Maandishi Matatu tunatafuta hit song. Babu, nadhani mwenyewe mnaelewa, mnajua, hata mashabiki wetu wanajua. Sisi hit song ni himo tu babu.
Kama hit song tuimo.
Yaani hit song umemaliza kila kitu, ama mwingine sijui kiki, sijui nini. Kiki stejini hamna kiki. Utaingia unashangiliwa mara ya kwanza, mwishoni biashara imeisha. Ni hayo tu.
Iko vizuri kwa maana moja au nyingine. Sisi tunavyoandika nyimbo tunatumia akili ya ziada. Tunaangalia kwa sababu watoto wa street, watoto wa mtaa, tunaangalia matatizo ya watu ndo tunaandika. Ili kuyasolve lazima tuandike. Kwa sababu watu wengine ujue wanaweza kuwatia nani watoto wao mabanzi, wasiwapeleke shule, wakawanyanyasa, no matter una hela au ni aje. Lakini unyanyasaji tunaukataa. Ndio maana TMK. TMK ni reality, sio fake. Tukiandika tumeandika baba. Yaani sisi kazi yetu kurekebisha tabia. Ndio maana umeona wote tuko pamoja. Tuna akili za ziada. Alafu tuna mafunzo ya kurekebisha tabia. Kwa hiyo mtu kama anakosea lazima tumwambie kupitia mziki. Na mziki ni mwepesi kwa sababu unapitia broadcast. Kwa hiyo ukipitia kwenye broadcast na maana magazeti, TV, radio, wote wanakuwa wanafahamu, afu ukiambia watu wataacha hizo tabia. Hizi ndo kazi zetu TMK Maandishi Matatu. Yawa, hapo
Tunamfunza yule baba ambaye haishi na watoto kama baba, inabidi awe baba mama, yani kwamba ashike vyote vinavyohusu mtoto katika malezi, si ndio?
sizungumzii hivyo. Nazungumzia inatakiwa uwe ukiwa na familia lazima uitengeneze. Uitengeneze vizuri, iwe na misingi bora, elimu na mazingira ya kuishi duniani, sawa? Sasa huku Uswahilini ndo tunayaona vizuri, na ndio maana sisi tukiandika kila kitu kinafundisha, kwa sababu tunaishi Uswazi. Matatizo ya Uswazi tunayajua na tunayaona na tunaishi nayo. Kwa maana hiyo lazima uandike, unamuonea mtu. Huwezi kumwambia baba, mbona unampiga mtoto wako au mama? Unashindwa, utamfanya nini wakati mzee? Dawa yake moja tu. Kosa linalotokea sehemu moja ni kosa ambalo linatokea sehemu nyingine bila watu kujijua. Ndio maana umeona kuna nyimbo kama inaitwa Sitaki Demu, inaniuma sana. Ni ukweli kuna watu wanaumia. Hivi vitu sio vya kuchukulia kiboya. Hii ni true and story. Sawa, watu wengine anawakuta haya. Je, wafanyaje ili waweze kuepukana na haya mambo? Lazima sisi tuandike. Kwa hiyo ndio maana unaona ngumu nyimbo kwenda chini. Nyimbo itakuwa juu tu. Kwa sababu hiyo, uipige, usiipige, uiadvertise, usiadvertise, iko pale pale kwa sababu sisi haji advertise. Sisi ni wakongwe. Naitwa Legendary Sas Club Cycle, msitu wa vina. Baba Rai, sasa hivi Sitaki Demu. Mzee wa mapokopoko na manjali.
Sina nani mapokopoko. Stop.
Brother Nature, kazi ya watoto wa Temeke na kazi yako ni kurekebisha tabia.
Yeah.
Kuna tabia ambazo unaziona sasa hivi watoto kama wanazileta sizo kwenye mziki wa Bongo Flava.
Yeah, of course zipo nyingi, kujisahau. Uzuri wake ni digital sector. Yaani watu wa zamani na wa sasa wanaopata hela sana ni watu wa sasa kwa sababu wanaimba luxury. I mean wanaimba digital sector. Digital sector inasababisha mambo mengi sana. Aidha kuwa na hela, lakini hela basi iwe na faida. Kuna hela za aina mbili. Kuna hela ya moto na hela ya baridi. Sasa hela ya watoto wa sasa hivi ni hela ya moto, sio hela ya Mwalimu Nyerere. Hela ya Mwalimu Nyerere kuipata kwake kwanza kuna ugumu, afu ina discipline. Lazima discipline ndio tunaweza kuweza kuendelea na huu muziki. Na ndio maana unaona hata sisi wenyewe tuna majina makubwa, kuingia ilikuwa tabu wakati tuna show ndani. Kwa hiyo hela sasa hivi ni ya baridi. Hela ya moto ni ile ambayo unaichukua faster. Alafu mwisho wake sasa haina mafunzo. Ina maana utaitumia vibaya, hautoweza kujua taifa lako linaendaje. Ina maana hela ya kisasa unaweza ukanunuliwa na taifa jingine, ukajifanya wewe taifa jingine, kumbe mbongo. Yeah, hiyo sio hela. Hela unaipatia kwa shida, ambayo hela ndogo ndio ya Mungu. Lakini hela unaipata tu zina matatizo baadaye. That's what I'm talking, baba la baba.
Tunawaambia nini sasa watoto ambao wanajisahau?
Wajifunze tu ninachoongea mimi nikiwa kama legendary. Wajifunze haya naongea, wasichukulie poa kwa sababu wanapata hela ovyo. Hela inatakiwa kulindwa. Sio unapata mahela unatumia vibaya. Kuna familia na kuna watu waliokuzunguka. Sijui unanielewa. Wakiweza hili watafika mbali sana. Watakuwa matajiri wakubwa kwa sababu wanazingatia jamii. Jamii ukiwa na pesa iliyokupa endelevu utaikumbuka jamii yako. Aidha kukaa na yatima, kuwasaidia vipofu, walemavu, kwa sababu hela ipo kubwa. Ina maana hata wewe mwenyewe utakuwa unaishi maisha fulani ambayo unalindwa na Mungu, kwa sababu umezingatia mazingatio. Sio tu unajifanya mimi naendesha vogu au jipu kama la bosi wangu. Hiyo samahani kidogo. Sio kama unaendesha jipu unajiona wewe kontao unachemka. Jipu, lakini fundisha watu jinsi ya kuishi na jamii kwa ujumla. Utaishi na watu vizuri na watu watakupenda kutokana na jinsi unavyosema. Kwa maana hii hapa ukizungumza, hii ni broadcast naongea sasa hivi. Kwa broadcast inajua kila ninachozungumza, no matter what it is, lakini ni ukweli, true and stories. Ni kitu cha ukweli kitawasaidia watoto wadogo wanaozaliwa au wanaosoma. Ina maana kesho na kesho kutwa maisha yao yatakuwa bora kwa sababu walisikiliza kutokana na wazee walioongea. Basi mimi sina mengi mwanangu.
Sawa ndugu yangu, mimi hatuongei sana.
Mimi nakushukuru sana.
Nimalize la mwisho Brother Nature. Hakuna mtu ambaye haamini na hajui nafasi yako kwenye huu muziki wa Tanzania na respect ambayo uko nayo.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Sio kwamba kuna watu hawajui, wanajua wachache Juma ni nani, lakini kwa kupitia broadcast watamuelewa Juma ni nani.
Wanajua wachache.
Ndio maana nimeongea. Ina maana hapa ishaenda hiyo, watajua tu hizi ndio zetu.
Watajua tu.
Niache bana,
Na tumepania sana this time.
sisi hatupanii, tunafanya
Tunafanya. Tunarekebisha tabia na zitanyooka.
tumpanie nani sasa? Yaani mtoto wako unampania ni sasa.
Huwezi kumpania.
Kwanza kitu kingine, na wazee wengine hao, ukikaa na watoto unawapiga. Mtoto ukitaka awe na akili njema, usimpige pige, mchape kidogo tu kama shule, lakini sio unamdunda wewe, mwisho wa siku gharama za kwako. Lakini ukimsema sitaki hivi, mnyime ugali uone atajifunza.
Kuna watu wanawapiga watoto.
Ukimchapa wapo. Ndio maana nyimbo ya Temba inasema hivyo. Unaona kuna wazee wengine wanatesa wake zao, wanawapiga watoto wao na kuni, mashoka, majembe. Sio mtoto afundishi hivyo buda. Mtoto afundishi katika hiyo system. Mtoto anafundishwa kwa kumsema. Ukimsema tu mwenyewe anaogopa, kumekucha. Mnyime chakula siku nzima. Ajifunze, ndo atakuwa mtoto mwema na ataenda shule, atasoma. Anajua nikirudi nyumbani sili chakula wala nini. Unaona kweli. Lakini ukimpiga atakuwa nunda. Sasa umetengeneza, umebomoa. Ndio maana nikakwambia kuna hela za aina mbili.
Bomoa.
Kuna hela ya moto na hela ya baridi. Chagua moja, unataka hela ya baridi au hela ya moto?
Lakini hela za watoto wa siku hizi ni hela za moto.
Sasa hivi ni hela za moto.
Sababu mtoto wako sasa hivi anakuwa anajipaka poda poda sana. Sijui unanielewa.
Alafu mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume sasa hivi anakuwa kama, hey, mtoto wangu, mtoto wangu. Hamna makonzi, na unapigwa makonzi nani wiki nani ya pili, mtaa wa pili unapigwa makonzi. Ili kusudi akili zako zikae sawa.
Sawa.
Sio kwamba unamdunda mtu kama unamdunda mwizi. Unataka ugongo kwanza makonzi matatu.
Ukae sawa.
Mtoto anaona kumbe nikifanya hivi na napigwa makonzi matatu. Maisha ndivyo alivyo. Usimkumbatie mtoto kijinga. Ukishindwa mpeleke elimu ya juu kama una pesa. Kama hauna, hakuna kumpiga mtoto ovyo, mseme tu, mwambie baba yako mimi maskini, nataka na wewe usiwe maskini. Ukishamwambia hivyo katoboa.
Sawa. Bwana Nature nakushukuru bwana, ngoja tumalizie hapo.
Mimi naomba nimalizie hapo. Mimi naomba nimalizie kwa upande wangu, nimalizie hapo. Ongea na mheshimiwa.